Ongeza wadau wote TFF, Bodi ya Ligi, Azam Media na Azam TV kwa sababu wameona sio hapa Tanzania tu, ushindani barani ya Afrika. Ya pili, unaleta ushindani ndani ya Tanzania. Kila mwezi milioni 40, ukifanya mahesabu ya haraka, clubs hawatasumbukana na usajili, hamna tatizo la mshahara, kila mtu atakuwa yuko sawa. Na kikubwa utaona kwamba msimu unayokuja tutakuwa na ushindani mkubwa mno, kwa sababu hautakuwa na changamoto yoyote. Leo kama club ndogo unaanza kuwaza, nauli ya kwenda Mwanza, sijui ya kurudi, naenda sijui Ruangwa. Leo hautakuwa na shida. Ndio maana focus itakuwa kwenye usajili na kuboresha mazingira ya timu. Unapoboresha mazingira ya timu, inamaanisha kwamba utaleta ushindani mkubwa. So vilabu vyote, especially zile vilabu kubwa, lazima tuwe na tahadhari, kwa sababu ligi yetu itakuwa imara na tutakuwa na ushindani mkubwa mno msimu.
Labda kwenu sasa kama klabu imepunguza mzigo gani kwenye hili?
Kikubwa, unapoingiziwa fedha inakupunguzia gharama nyingi. Leo ukiangalia ratiba ya ligi, nikiangalia sasa, naenda Mwanza mara tatu ndani ya mwezi, sio back to back, naenda narudi, naenda narudi. Leo ni gharama. Ukiangalia gharama za ndege yenyewe tu 3 milioni 45 ni gharama kubwa. Alafu ya pili, mimi naona ile bonus ni motisha kubwa kumwezesha wadau wote tu wapate ile title. Leo ukijua nikipata ile kombe tapata milioni 500 na nikienda kule mbele milioni 750, ni kitu kikubwa. So mimi naona kwamba inaleta ushindani mkubwa, na hata nikifika nikiwa nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, naona kwamba tapata kitu, which means ligi yetu kwa ujumla na wadau wote ndani ya mpira wanathamani vilabu vyote na watawawezesha waendelee na ushindani.
Okay, sasa hiki ambacho umekizungumza umesema kwamba italeta ushindani mkubwa kwenye ligi. Pengine sasa wewe kama CEO wa Simba Sports Club haijakustua pengine na pengine ile mipango ambayo ulikuwa umeianza kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao ukabadilisha na sasa kuamua kutengeneza mipango mingine ili kushindana na timu ambazo naamini zina fedha.
Kuna vitu viwili unapopokea taarifa hizi. Ya kwanza unaanza kuangalia budget, una reflect, unaona okay, kuna hela kipya inaingizika. But ya pili unaangalia, unaanza kufikiria usajili upya. Leo nilikuwa nasajili labda nafasi moja au mbili, kuna wengine wana drop, but najiuliza swali leo, kama vilabu vyote vitawezeshwa kabla ya msimu ya kuanza, inamaanisha wote watasajili vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi, which means lazima nifikirie mara 10 usajili na mara 10 mazingira ya timu ili nilete ushindani kwenye ligi. Labda nilikuwa more relaxed kule nyuma kwa sababu naangalia labda washindani wetu, wadau mbalimbali ambao wana wawekezaji na nini, but no, kila club ina nafasi kubwa, kwa sababu leo usio ukitokana na kero zote za usafirishaji, ya usajili na nini, utakuwa na focus kila siku ligi ligi ligi. But ukiangalia vilabu ndogo sote wanaanza kufikiria, leo tutapata hela wapi kwa ajili ya chakula, sijui usajili, sijui mishahara. Hauna focus. Hata kama binadamu leo ukienda kazini alafu haufikirii, unawaza sijui chakula, unawaza nini, hautakuwa na focus na kazi yako. But leo kero zote zinaondolewa, focus itakuwa nini? Ni chape kazi, right? So inamwathiri nani? Wale competition. Na competition ni nani? Wale wako juu ya ile league table.
Okay, tukiachana na hilo, kwanza pole na matokeo ya weekend. Mmeshinda lakini hamkufanikiwa kufuzu katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Hii kwanza imekufunza nini? Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli ugenini, lakini nyinyi mkashinda kwa idadi kubwa ya magoli nyumbani, ila haikuwafanikisha nyinyi kufuzu.
Kikubwa kwanza tuwapongeze wachezaji wetu, wamecheza na moyo, wamepambana dakika ya kwanza mpaka sekundi ya mwisho, non stop. Wanastahili pongezi kubwa kwa sababu kwa kile ambacho walifanya, kwa kweli sijawahi kuiona. All the matches, kila game wamecheza kwa moyo. Kufuzu ilikuwa malengo yetu, but mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alipanga kitu tofauti. Tunapoingia kwenye msimu mpya ya Champions League, kujipanga zaidi, kuanza kufikiria mazingira gani yalikuwa kule South Africa au huko Tanzania, kuendelea kuleta ushindani kwenye michezo ya kimataifa.
Mmerejea kwenye ligi lakini pia kwenye kombe la FA kesho mnacheza na Dodoma Jiji. Sasa target ya klabu kombe la shirikisho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndio ambayo itakawafanya nyinyi mrudi tena katika mashindano makubwa kama ambayo mmetoka ya CAF Champions League. Target ya Simba.
Target ya Simba ni kushika kombe zote mbili. FA tunataka kuendelea kushika ile kombe, alafu ya pili tuendelee kuwa mabingwa wa Tanzania. Ndio malengo yetu tulivyoanza msimu, na inshallah tutaendelea kushika zile nafasi. Asante.
Okay.
Tumalize, utumie nafasi hii kuongea na wanasimba waliojitokeza uwanjani, walikuwa na klabu kwenye safari yote ya mashindano makubwa.
Kikubwa nawapongeza sana sana sana, umeonyesha mapenzi ya dhati, sio tu wana Simba na wapenzi wa Simba, wanahabari pia. Wanahabari uliplay role kubwa kuwezesha team, kuwapa moyo wachezaji wetu, kuwapa encouragement team kwa ujumla, kwa sababu leo nafungua Clouds FM nasikia habari nzuri ya Simba, nikiangalia Clouds TV nasikia habari nzuri ya Simba. So lazima tuwapongeze waandishi wa habari kwa sababu klabu yetu bila waandishi wa habari kuwapa wachezaji motisha tusingefika hapa. So nawapongeza sana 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 kwa mapenzi ya dhati na kuwezesha timu, kuwapa moyo tulivyokuwa tunaenda kila safari, tunaenda Sudan, tunaenda Zimbabwe, tunaenda South Africa, kila hatua waandishi wa habari ulikuwa imara na ulikuwa na Simba. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante.
Madam, swali moja mimi kwako. Huenda msimu ujao ukatokea changamoto iliyotokea msimu uliopita wa ligi ya klabu bingwa Afrika kuanza kabla ya ligi kuu soka Tanzania bara kuanza, kwa sababu ligi yetu sisi inakaribia kuisha mwezi wa 8, mwezi wa 7 mwishoni.
7.
Kwa hiyo huenda ligi ya klabu bingwa ikaanza kabla ya mashindano ya ndani. Pengine hii umeiona CEO, na kama umeiona hii changamoto, mmejipangaje kuitatua na kufanikisha kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita ambao mlicheza mchezo wa kwanza mwisho wa siku mkatolewa na UD Songo?
No, kikubwa ni kwamba kwanza kukaa na wadau wa bodi ya ligi tujue ratiba itaanza lini ili tujipange kwa ajili ya pre-season. Tukiangalia msimu uliopita inaonekana kwamba hatutakuwa na break. Wachezaji wanaingia back to back, watapumzika labda siku mbili tatu, alafu tunarudi kwenye pre-season. Na bila pre-season team kwa kweli ni ngumu kufanikiwa. So tutakaa na wadau mbalimbali ili tujipange. Mimi naona kwamba mashindano ya kimataifa hayataanza kabla mwezi wa 9. Inamaanisha ligi labda mwisho wa mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwanzoni. Which means pre-season watakuwa na mwezi mmoja kufanya pre-season. Wachezaji hawatakuwa na mapumziko. So tunahitaji mwongozo kutoka bodi ya ligi, watupe ratiba roughly ili tujipange. Kama ligi itaanza kwanza ambayo tunaomba, alafu mashindano ya kimataifa yatakuja kule mbele itatusaidia, but kama ratiba itakuwa tofauti lazima tujipange upya. Kikubwa ni kwamba msimu huu tunahitaji kufanya pre-season. Pre-season ni kama foundation ya club unapoingia kwenye msimu. Na ukiangalia club za Ulaya zote, Liverpool, watu wanauliza mbona hawachezi kwa ile level? Kwanza hamna washabiki, but kikubwa ni kwamba ile foundation ya kuanza ligi ya pre-season hawajafanya. Hawajafanya friendly games, hata kwenye training ya pre-season kwa ajili ya corona kulikuwa na watu watatu wanne wanafanya training individual. Ile umoja na foundation ya friendly games haukuwepo kwa sababu ya corona. So sisi tunasubiri mwongozo ya bodi ya ligi ili tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Asante Barbara. Barbara, na swali moja. Tutegemee Simba akienda kufanya usajili mkubwa kuelekea klabu bingwa mwakani.
Mungu akipenda, nisingependa kuongelea usajili kwa kirefu hapa, but tunataka kusajili kubwa zaidi. Tuna timu imara. Uhalisia ni sio kwamba tunaanza upya, sio kama msimu uliopita wachezaji 10, 15, haipo tena.
Kuna wachezaji ambao mliwatoa kwenye ligi mkaenda kuwatumia kwenye mashindano ya kimataifa. Tuendelee kuamini kwamba watasalia Simba ama mazungumzo yako vipi na watu kama hao, kwa mfano mtu kama Francis Kahata?
Tunapoingia mwisho wa msimu utatoa ufafanuzi kwa ajili ya wachezaji wetu halali wa Simba na tutafanyaje, nani atabaki ndani ya timu na nani ataendelea na maisha yake ya baadaye.
Swali la mwisho, sio baada ya Simba kuondoshwa kwenye mashindano ya klabu bingwa na mapambano makubwa sana mmeyafanya, Watanzania wameona na mashabiki wamekubaliana na hilo. Mipango ya Simba kuelekea msimu ujao wa klabu bingwa bado iko kwenye nusu fainali ama tutarajie mipango itabadilika?
Kikubwa tunataka kuingia kwenye nusu finali hivyo hivyo, na tunapoenda mbele ndo unaboresha target. Leo unakumbuka tulivyoanza msimu target ilikuwa ni group stage, unakumbuka? Na tulivyoingia group stage tulisema tuende quarter final, tulivyoingia quarter final tulisema semi final. Hivyo hivyo unapoenda mbele lazima uweke target realistic, kwa sababu leo uhalisia siwezi kushindana na Al Ahly wala Sundowns upande wa budget.
Leo mchezaji wa Kaizer Chiefs Samir Nurkovic analipwa $40,000 kwa mwezi, almost milioni 100, mtu mmoja tu. Ukiangalia budget za vilabu vyetu hatuwezi kushindana nao at all. But kule mbele unapoingia kwenye hatua fulani unaweza kuboresha budget, unaweza kuboresha target ya team slowly slowly. Leo
Kwa tutegemee Simba wakifika kwenye bajeti hiyo.
sio leo wala kesho, labda kule mbele miaka 5 6 inayokuja. Kwa mfano na hii contract mpya ya bodi ya ligi na Azam TV inaweza kutusaidia kule mbele, kwa sababu leo unapoingia unaweza kuwa bingwa wa ligi kuu unapata milioni 500. Ile milioni 500 inakusaidia kwenye usajili na vitu mbalimbali. So kuna faida kubwa sana kwa kweli unapopata contracts kubwa kama hivi, na uhalisia ni kwamba ushindani kwenye mashindano ya kimataifa ni ngumu kwa sababu hela inatangulia na mafanikio next. But sisi tulibahatika. Ukiangalia team za top 8 hamna moja ina budget ndogo kama Simba. But uhalisia ni kwamba tulikuwa na shindana na watu. Hata hii team of the week ukiangalia wachezaji 11, 4 ni wachezaji wa Simba. Imagine, alafu sisi tumetolewa. Ukiangalia player of the week, John Bocco ndo anaongoza na sisi tumetolewa. Which means despite ushindani wote upande wa fedha na nini, bado ukiangalia ile raw talent ya wachezaji wetu wanatubeba kama timu.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes, mimi naomba washabiki wetu wote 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 ujitokeze, sio kwenye mechi za ligi tu, naomba ujitokeze kesho kwenye mechi yetu na Dodoma Jiji. Tunahitaji ushindi, tunataka ile kombe ya FA. Please, naomba wote ujitokeze, tutakutana kesho Mkapa. Asante.
Asante.
Asante.